Kwa kutumia vitu hivi vichache tunavyoviona mbele yako, unaweza kumvuta mpenzi, kumfanya aje kwako, arudi kwako mbio, tena akusikilize kwa kila kitu ambacho utakuwa unakisema. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu la leo, ambapo nitakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kumvuta mpenzi au kumfanya mpenzi azidi kukupenda, kumfunga kwako, azidi kukupenda na kukusikiliza kwa kila kitu ambacho utakuwa unakisema, kwa kila kitu ambacho utakuwa unamwambia, basi ataanza kukuzingatia. Hata kama ni mapenzi yalikuwa yamepungua, unaanza kumuona mwanamume au mwanamke haumuelewi, basi kwa njia hii utakwenda kumrudisha kwako, kumvuta kwako na kufanya arudishe mapenzi yaanze upya. Hata kama alikuwa hampo kwenye mahusiano, pia unaweza kufanya dawa hii kwa ajili ya kufanya mtu akukubali kwa haraka. Na haya ndo mahitaji utakao kwenda kuwa nayo wakati wa kufanya dawa hii. Mahitaji kama unavyoyaona, cha kwanza utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Tena wote mnaifahamu chumvi ya mawe. Chumvi hii inapatikana katika maduka ya madawa ya asili. Ukimwambia chumvi ya mawe watakupatia chumvi ambayo ina yani ni ya mawe, chumvi ya mawe wanasema. Wewe ukisema tu chumvi ya mawe watakupatia. Pia utahitajika kuwa na dawa hii hapa. Dawa hii inaitwa mlipu. Mlipu. Kitu kingine utahitajika kuwa na kalamu ya rangi yoyote tu. Pia utahitajika kuwa na karatasi nyeupe. Ninaposema karatasi nyeupe namaanisha ni karatasi ambayo haina mistari kabisa, yani ni nyeupe kabisa. Kama unavyoona ya kwangu ni karatasi nyeupe isiyokuwa hata na mstari mmoja. Na hitaji letu la mwisho, utahitajika kuwa na mafuta ya nazi. Haijalishi ni mafuta gani, ya aina gani, ila ili mradi yawe mafuta ya nazi. So katika ile karatasi yako nyeupe, ngoja nionyeshe kabisa. Hii ni ile karatasi yangu nyeupe. Nitaichukua hii karatasi yangu nyeupe kisha nitaandika jina la mpenzi wangu huyo ambaye ninataka anipende, anisikilize, arudi kwangu, afanye kila kitu ambacho nitakuwa ninamwambia. Utaandika jina lake hapa, jina lake. Naona utaandika jina lake mara 7. Utaandika jina lake mara 7 kwa kufuatisha mtiririko huu. Yaani utaandika hapa jina lake, jina lake mpaka yafike majina 7. Na hakikisha jina lake unaloandika hapa ni jina lake ambalo amepewa na wazazi wake, yani jina lake halisi kabisa. Sio jina lake alopewa na marafiki zake, hapana. Inatakiwa jina lake ambalo amepewa na wazazi wake. Ukiwa unafahamu la mama yake ni vizuri, hata ukifahamu la baba yake sio shida, ila hakikisha unaandika majina yake hapa, sio jina lake peke yake, na la mzazi wake mbele linafuatia. Utaandika jina hilo mara 7. Na chini utakapomaliza kuandika majina yake, utatakiwa kuandika manuizi. Unaposema manuizi ni jinsi unavyotaka, kwa kusema labda wewe fulani fulani, ninataka unipende, unisikilize, unifanyie kila ninachokitaka. Mimi fulani fulani niwe kwako, unisikilize, uniheshimu, unifanyie hivi na hivi. Ndio manuizi ambayo utaandika hapa chini. Mfano utaandika labda wewe Juma Asumani, nataka unipende, unisikilize, uniheshimu, unipe kila nitakachokitaka. Utaandika mwenyewe maneno yako yote utakayokuwa unahitaji huyo mtu akufanyie. Kisha utakapomaliza kuandika manuizi yako yote utakayoyahitaji, utatakiwa kuchukua ile chumvi yako ya mawe, kisha utaiweka katikati ya ile karatasi yako. Kama mimi unavyoona ninavyoweka hapa, hii ni ile chumvi yako ya mawe. Utakapomaliza kuweka chumvi yako ya mawe, utatakiwa pia kuweka na ile dawa yako ya mlipu. Utafungua kisha nayo utaimwagia katikati hapa ya hii karatasi. Na utakapomaliza kumwagia dawa yako, utatakiwa kuikunja hii karatasi yako vizuri. Yaani utaikunja mpaka iwe ndogo sana. Ngoja nionyeshe mimi nitakavyoikunja itakavyokuwa inalingana. Hii ndio ile karatasi yangu yenye manuizi yangu pamoja na dawa zangu nimechanganya, zipo hapo katikati. Utakapoishika karatasi yako utaendelea kunuia tena. Utataja jina lake na utaendelea kuongea manuizi yote ambayo unahitaji huyu mtu uliandika jina lake katika hii karatasi akufanyie. Utarudia tena.
Nuia, nuia, nuia tena, ukiwa na imani kwamba huyu mtu lazima atarudi kwako, lazima atakusikiliza, lazima atafanya kila kitu ambacho unakihitaji. Na baada ya hapo utachukua karatasi hii na utatakiwa kuidumbukiza au kuimiminia mafuta ya nazi. Utamimina mafuta ya nazi kwenye kisehemu kidogo, kisha utaichovya karatasi hii katika mafuta ya nazi. Mafuta yangu ya nazi ni hii hapa. Kisha utakapochukua mafuta ya nazi na utakapoimwagia hii karatasi yako, utatakiwa uidumbukize kwenye moto. Kama umeshawasha moto wako ni wa mkaa, ni wa kuni, utatakiwa udumbukize hii karatasi ambayo utakuwa umeshaiwekea mafuta ya nazi. Utaidumbukiza karatasi yako hii huku ikiwa inaungua kwenye moto. Huo utakuwa muda wako sahihi kabisa wa kunuia. Utarudia manuizi yako ambayo umeandika katika karatasi hii huku ukinuia wakati karatasi hii ikiwa inaungua. Na zoezi hili utalifanya siku yoyote ile, ila isiyo siku ya Jumanne. Kwa hiyo mwanamke, usifanye ukiwa upo katika siku zako. Na zoezi hili ni vizuri ukifanya ukiwa umeshafanya zoezi la kusafisha nyota yako. Ukiwa umesafisha nyota yako, matokeo huwa yanaonekana kwa haraka. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama wewe mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.